Hivi yuko radhi kuacha kondoo 100 waliopo ndani atafute wa 101. Yuko tayari aache 99 atafute mmoja aliyepotea.
Amina. Amina.
Sasa kama Bwana mwenyewe hadili na wewe ambaye amekupata huko ndani, anadili na yule ambaye amepotea yuko ulimwenguni huko. Je, unategemea Mungu ana muda wa kukubembeleza?
Hapana.
Hana. Anamaanisha nini? Mwenye kiu, kama wewe ni kondoo na kiu utakunywa, kama wewe ni kondoo na njaa utakula, kwa sababu ni katika kula kwako ndipo kuna kuweka katika hali ya uhai au kuwa mzima kwenye eneo fulani, kwenye mfumo fulani, kwenye mambo yako yote yanayozunguka na yanayogusa maisha yako.
Kula. Amina. Amen.
Haleluya! Kwa ni rahisi ukawa ni Mkristo umeokoka na bado ukawa una matatizo.
Amina.
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hujajibidiisha kutafuta kweli na maarifa juu hilo eneo, na Mungu hawezi kutoka aje tu kujidhihirisha kwako, aje tu kukuondoa kwenye hilo.
Amina.
Kwa sababu gani? Ameshakuweka kwenye nafasi ya usalama. Ni jukumu lako wewe ndani ya usalama kujua ni namna gani utaishi katika uhalisia kwenye mazingira nini ya usalama. Yesu asifiwe sana. Kwa tutabakia na Wakristo watakaoumwa, wataumwa kwa sababu gani?
Amina.
Hawajataka kujifunza kwenye hilo eneo. Na nikupe siri, maombi ya mchungaji wako hayatakusaidia, ila mafundisho ya mtumishi wako ndio yatakayokusaidia.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amina.
Yeye hayupo pale kupindua uhalisia wa majukumu yako au nafasi yako. Haleluya!
Amina.
Kwenye kutimiza wajibu wako itabidi utimize, na yeye kwenye kutimiza majukumu yake inabidi afanye nini?
Atimize.
Atimize. Sijui tunaelewana?
Amina.